Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela. Wananchi wa kata ya Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani wameunga mkono bajeti ya mwaka 2019-2020 iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwa 100%. Wakiongea kwa nyakati tofauti tofauti, wananchi hawa ambao wengi wao ni wafanyabiashara wameeleza jinsi ambavyo bajeti hiyo imewafurahisha na kutoa kongole zao kwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Eneo la Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani, ambapo tumeweza kutembelea eneo hili ili kuweza kujua kwamba wananchi wa eneo hili wamepokeaje bajeti ya Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambao umewasilishwa hivi karibuni kule bungeni jijini Dodoma, na wananchi wengi wako tayari kuweza kuongelea hili bajeti kwa sababu ni bajeti ya nchi ya Tanzania nzima kuelekea 2019 2020. Mimi ni Esther Mandela, karibu tuwe sote katika eneo hili ili tuweze kupata maoni tofauti tofauti ya wananchi hawa wa eneo hili kuhusiana na suala zima la bajeti ya 2019 2020. Ni katika mtaa wa Picha ya Ndege hapa katika maeneo ya Picha ya Ndege jijini Kibaha, na tunapata kuonana na akina mama mbalimbali katika eneo hili, wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na suala zima la bajeti. Mama, habari yako?
Nzuri.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Habari ya biashara?
Nzuri.
Tuko hapa Picha ya Ndege kuwahoji au kutaka kujua kuhusiana na swala zima la bajeti ambayo limewasilishwa bungeni hivi majuzi na Waziri wa Mipango, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Je, wewe mama umepokeaje hii bajeti?
Nimepokea vizuri tu.
Bajeti, hakuna sehemu ambapo bajeti imekubana wewe kama mama?
Mimi haijanibana sana kivile, kawaida.
Unatumia wigi?
Hapana.
Weaving?
Hapana.
Rasta?
Hapana.
Kwa hiyo wewe bajeti imekuacha nje.
Kuhusu masuala hayo bajeti ya wigi sijui weaving, hapana, situmii.
Kwa hiyo wewe unaisapoti bajeti 100%.
Sana.
Unatoa maoni gani kwa serikali kuhusu bajeti, swala la bajeti la 2019 2020?
Kuhusu bajeti ya serikali kwa kweli tunashukuru, lakini sasa tunaona kama kidogo tumebana kidogo kibiashara, vitu vimepanda, uchumi umepanda kidogo.
Unatoa maoni gani kwa serikali yako tukufu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na swala zima la bajeti? Maoni yako au labda ungependa nini serikali ifanye au nini ipunguze ili mambo yaende sawa?
Itupunguzie kidogo masuala ya nauli na usafiri unatusumbua, kama sio kufanya biashara tunakwenda feri na kurudi, usafiri unatusumbua sana.
Vipi, hujafurahi kupunguzwa kwa taulo za kike?
Nimeshukuru kwa hilo.
Umeshukuru?
Sana, serikali imetusaidia sana kwa hilo.
Asante. Umesema unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Tatu Kasimu au Mama Hadija.
Mama Hadija, asante sana kwa ushirikiano. Huyo ni Mama Hadija akiwa anatoa maoni kwa serikali, akishukuru serikali kwa bajeti ya 2019 2020. Tunaendelea kuzunguka katika maeneo haya ya Picha ya Ndege kukusanya maoni tofauti tofauti ya wafanyabiashara jinsi ambavyo wameweza kupokea bajeti kuelekea 2020. Je, wameipokeaje bajeti hii? Tunakutana tena na mwanamama mwingine tena hapa, ni mfanyabiashara katika eneo hili la Picha ya Ndege, ambapo tunaongea naye mawili matatu kuhusiana na swala la bajeti. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Judith Mgomba.
Habari ya saizi?
Habari ya saizi ni nzuri, habari ya kazi?
Nzuri. Habari ya biashara?
Biashara ni nzuri.
Vipi, umepokeaje bajeti ya 2019 2020 ambayo imewasilishwa bungeni hivi karibuni na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Philip Mpango?
Bajeti kwa kweli kwa sisi wafanya biashara inatubana kutokana na walivyotukaza kwanza vifungashio, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukinunua magazeti. Magazeti zamani ilikuwa kilo shilingi 1000, lakini sasa hivi kilo ni shilingi 4000. Kwa hiyo inatukost, tunatumia kwa siku labda shilingi 8000 kwa ajili ya magazeti. Lakini zamani mifuko tulikuwa tunatumia shilingi 600 au 1200. Kwa hiyo kwa sisi wafanya biashara imetukosti.
Sawa mama. Pengine nikuulize swali lingine kwa sababu nimeona umependeza sana, umedamshi kichwani na ndo kawaida ya kina mama.
Yeah.
Vipi kuhusiana na swala la mawigi, kwa sababu wamepunguza kutoka nje, wamekaza sana kutoka nje, lakini ndani huku wametupunguzia. Unasemaje?
Bado hajatutendea haki kwa sababu mwanamke lazima apendeze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mawigi yanatufanya wanawake tuwe nadhifu. Mimi mfanya biashara lakini najipenda kutokana na haya mawigi. Wengine hatuna nywele, lakini tukivaa wigi tunaonekana mwanamke mfanya biashara ni nadhifu, tunajipenda. Kwa hiyo kama wakituzuia kutuletea mawigi pia watakuwa tutendei wa haki.
Sawa sawa. Nini maoni yako sasa katika bajeti hii?
Tunaomba serikali iangalie kwanza swala kwanza ya mawigi, pia swala la sisi vifungashio pia watuletee, kwa sababu pia na mifuko iliyokuja sasa hivi bei hazieleweki, bado inatusumbua bei. Na magazeti pia iwepo na viwango maalum vya bei, yani bei endelezi iwepo moja.
Sawa sawa. Umesema unaitwa mama nani?
Naitwa Judith Mgomba.
Judith Mgomba. Huyu ni Judith Mgomba akiwa katika mtaa huu wa Picha ya Ndege akizungumzia swala zima la bajeti ambayo limewasilishwa hivi karibuni bungeni na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, na ameongelea mambo mengi pia akizungumzia unadhifu wa mwanamke kupitia wigi kama hivi, amemdamshi, amevaa wigi lake, anaomba serikali wapunguzie. Nikiendelea kuchanja mbuga katika mtaa huu wa Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani, nakutana na kijana hapa mwendesha bodaboda, naye ana la kusema juu ya bajeti 2019 2020. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Michael Noel.
Michael Noel.
Ndio.
Habari ya kazi?
Nzuri sana.
Ninaomba uongelee kidogo kuhusiana na swala la bajeti kwa sababu wewe kama bodaboda bajeti imekuhusu. Vipi, umeipokeaje bajeti na nini ushauri wako au maoni yako kwa serikali ya awamu ya tano?
Kusema kweli, kwa mimi siwezi kuiponda serikali ya awamu ya tano kwa bajeti yake. Nitawapongeza na kuongezea kwa mheshimiwa kwa hapa alipofikia. Sababu kuna vitu vingi ambavyo baada ya kuingia yeye kwa madereva bodaboda tumeona kama tumeelimika zaidi. Tumeelimika kama ajali unavyoona zimepungua, pikipiki kukamatwa ovyo ovyo hazikamatwi sasa hivi na maaskari saa zingine wanapiga kama kwa sababu kutokukamatwa sisi ndio heshima wanatugea. Lakini kwenye bajeti ya 2019 kwenda 20 naona kama kwa bodaboda hatujapewa kipaumbele sana kwa sababu inatubana. Inatubana kivipi? Sisi bodaboda ukiangalia tunalipia kama vitu vinne vitatu serikali ambao ni vimuhimu, ambao ukienda kwamba kwenye gari imetuzidi insurance yake labda imetuzidi kitu kidogo sana kwa sababu au bima yake kubwa ndio iliyotuzidi gari. Lakini sisi tunalipia leseni. Leseni ni mojawapo mimi ya kunifanya kwa niwe dereva mkamilifu. Ukienda tunalipia motor vehicle. Motor vehicle tunalipia smart. Ni vitu ambavyo tunavichangia nini serikali mapato. Lakini likaja swala tena la vitambulisho ambalo Mheshimiwa Rais anaingia madarakani anasema vitambulisho inatakiwa kwa machinga wanaotembeza nini mitaani na wanao wenye biashara ndogo ndogo. Lakini kaja kutuangukia si madereva bodaboda kwamba tuonge, yani na sisi tuvivae vitambulisho vile na tuvilipie. Ikaja bodaboda wengi ilituchanganya sana, tulitaka kupingana nao, lakini kwa sababu ni agizo la kutoka kwa mheshimiwa hatukulipinga, na hilo swala lilifika hadi bungeni kwamba bodaboda wengi hawezi kulipa, mbona inatokea hivi na hivi wanalipa. Inakuja swala lingine kusema kwenye leseni sasa hivi wameongeza miaka na wametupandishia na wameongeza miaka. Mimi nahisi kama hapo kuna wizi fulani au tunaibiwa kwa sisi. Hamna wizi unafanyika kusema wizi kama tunaibiwa hela, lakini kuna kipato tu au jinsi ya kupata kipato kikubwa zaidi, kwa sababu leseni ulikuwa unakata leseni ya miaka mitatu shilingi 40,000 za Tanzania. Sasa hivi wameongeza shilingi 70,000 leseni unachukua kwa miaka mitano. 30,000 ukiongeza 10,000 ni shilingi miaka mingapi? Miaka 6. Sasa unaona kuliko baadaye uje urenew, kama ingekuwa una uwezekano angefanya miaka 6 moja kwa moja. Kwa hiyo unaona kama bajeti hii bado inazidi kutukandamiza vijana. Kwa ndio unaona unakuta hata askari anapokukamata unakuta bodaboda anaendesha bila elementi, bila nini. Yaani hamna bora, yani sasa hivi kila mtu anachukulia kazi ya bodaboda kama kazi ya kiuni, kazi wakati ni kipato, ni kazi ya ajira kabisa ambayo mtu anaendesha bodaboda.
Sasa nini maoni yako kwa serikali yako?
Kwa serikali na sisi tuangalie vijana hiyo, angalie bodaboda kama ni vyombo vingine vya usafiri, kodi zingine sio kwa na maana watuondolee, watufutie kama vitambulisho. Kama mheshimiwa ataliona hiyo na atalisikia, alifikirie tu kwamba vijana wangu kweli wana nia ya kupambana. Sababu na neno unajua tunasema vijana hawataki kupambana, lakini kuna vitu vingine vijana wakianza kuvitathmini kwamba vipo mbele, linakatisha tamaa ya kupambana kwamba nikiwa na hivi lazima niwe na hivi, nikiwa na hivi lazima niwe na hivi, nikiwa na hivi. Inakuta vijana wanakuwa na hawana nguvu ile morali ya kuvutia kwamba kitu fulani ni ajira au kitu fulani Fanya ni ajira kutokana na vipengele vingi ambavyo vipo na vinatubana kisheria.
Sawa sawa, asante sana Michael Noe. Na serikali yako ni sikivu, itakusikiliza na itatendea kazi maoni yako. Nikiwa nipo katika eneo hili la picha ya ndege, nimeendelea kutembelea watu mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali katika eneo hili, na hapa nimetua katika kijiwe moja matata sana. Basi nakutana na vijana wengi hapa, na mmoja wao anataka kuwakilisha katika swala zima la bajeti 2019 2020. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa
Michael Job.
Job.
Michael Job.
Job. Job.
Michael Job.
Job, Job, Job.
Michael Job. Basi huyu hapa ni kijana Michael Job ambaye anakwenda kuelezea kidogo kuhusiana na suala zima la bajeti ya 2019 2020. Nini maoni yako kwa serikali? Nini kifanyike?
Maoni yangu mimi ni kwamba kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uchapaji kazi mzuri ambao anaufanya. Kwa kweli ameleta mabadiliko makubwa sana katika swala la uchumi wa nchi hii.
Sasa wewe umepokeaje bajeti? Nyie watu wa eneo hili la picha ya ndege mmepokeaje bajeti, au wewe kama wewe umepokeaje bajeti?
Mimi nimeipokea kwanza bajeti katika hali nzuri nikiwa kama mwananchi, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwamba rais wetu ameweza kujitahidi kujali maisha ya wanyonge. Kwa mfano tumeona juzi jinsi alivyokutana na wafanyabiashara, ameweza kusikiliza kero zao mbalimbali na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimepata faraja na pia kwa sasa hivi nimehamasika kwamba niweze kutumia hii fursa ya biashara ndogo ndogo na mimi niweze kuwa mjasiriamali na kushiriki katika uzalishaji wa uchumi katika nchi yangu.
Kwa maana hiyo umeunga mkono bajeti 100%.
Nimeunga mkono bajeti ya asilimia 100 kabisa.
Hakuna sehemu iliyobanwa wewe?
Kwangu mimi hakuna sehemu niliyobana, labda tu kikubwa ninachoshauri kwa serikali pamoja na taasisi zinazohusika ziweze kuendelea tu kutembelea wananchi na kutoa elimu juu ya masuala ya bajeti, watu waweze kujua kwamba serikali yao inajiendeshaje kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, ngazi ya wilaya, kata pamoja na ngazi zingine zote, watu waweze kupewa elimu, kwa sababu watu wengi wanakosa kuelewa ni namna gani nchi yao inajiendesha kutokana na kwamba wanakosa ile elimu au kupata taarifa wakati mwafaka kutoka katika ngazi zinazohusika kama za serikali.
Kama ulivyosikia kutoka kwa Bwana Michael Njovu ni kwamba bajeti ameiunga mkono kwa asilimia zote 100. Kutoka katika eneo hili la picha ya ndege Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Esther Mandela wa Kreal Online TV.
Aidha, vijana wanaofanya biashara kwa kusafirisha abiria kwa pikipiki maarufu kama bodaboda nao wamepata nafasi ya kuelezea jinsi ambavyo wamepokea bajeti hiyo na kutoa maoni kwa serikali yao tukufu ya awamu ya tano. Wananchi hao pia waliongeza kwa kusema kuwa hakuna jambo lisilokuwa na changamoto, na hivyo wameiomba serikali kutoa elimu kwa wananchi kwa kuwa wengi hawana uelewa kuhusu masuala ya bajeti, ili kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika kuchangia mawazo yao kuhusu bajeti na hivyo kujenga taifa kwa pamoja. Mwisho wa habari kutoka Kreal Habari ya Kreal Online TV. Mimi ni Esther Mandela, kwaheri.